Mimi natoka tena.
Naona mume wangu, samahani sana.
Aha.
Kuna sintofahamu ambazo zinaendelea, taarifa mbalimbali zinatoka. Kiufupi, uhalifu umeongezeka kila siku. Sasa kama nyinyi sijui mnalichukuliaje hilo swala?
Ni kweli mke wangu, hilo swala lipo na hilo swala linaniumisha kichwa sana, lakini kama sisi jeshi la polisi tunajizatiti kuliondoa tatizo hilo, na hivi unavyoniona toka rudi, basi tuko katika kulimaliza hilo swala.
Basi sawa, itapendeza kama mtalifanyia umuhimu, maana hali inatisha sana.
Sawa, usijali mke wangu, tutafanya hivyo inshallah.
Ukitoka basi mpitie Fatma School au?
Asante, nitafanya hivyo mke wangu, asante.
Sawa, kazi njema.
Haya, inshallah. Asante mke wangu, nakupenda.
Ndio pia.
Asante.
Unajua jamaa, kuna kitu lazima tukijadili kwa pamoja, kwa sababu kama tunavyojua kwamba Husna ndo kapotea na mama tunamdanganya kila siku, unafahamu eh? Tunamwambia Husna kwa boarding, lakini juzi kashaanza kuuliza na kashalazimisha, anataka kuona mwanawe yuko wapi. Na sisi kama mnavyojua tumeshapeleka taarifa kituo cha polisi, lakini mpaka sasa hakuna hata kitu ambacho tumeambukia taarifa ambayo tumeipata. Sasa na huku mama na yeye anauliza na sisi tunaendelea kumficha. Tunafanya nini? Tujadiliane kwa pamoja hapa, tunafanya nini?
Unajua mama mgonjwa na ugonjwa wake, tukisema sasa hivi tumwambie swala la Husna linaweza likaleta tatizo jingine, kwa sababu Husna tangu juzi mama alipokuja hapa hajamuona na kelele zake mmeziona, mimi mwenyewe kashanidai. Sasa leo kutokana na maradhi aliyokuwa nayo, hapo tumwambie kwamba na Husna haonekani sasa hivi ana muda. Unafikiri nini kinatokea kwa mama?
Karibu. Eric, hebu tulia, hebu tulia. Tulia, wewe kitu gani Eric? Ehe. Na wewe umekuja kufanya nini?
Mume wangu, nimekuja tuzungumze.
Nakwambia zungumza na kusikia.
Mume wangu, naomba unisamehe, nimekuja kuomba msamaha.
Hebu tulia. Ehe.
Mume wangu, najua mimi nimekosea na makosa ameombewa binadamu, naomba unisamehe, naomba nafasi nyingine, lakini hujanipa nafasi.
Sabrina, rudi nyumbani, nitakuja kukufuata mimi.
Tena wewe una bahati sana, tena una bahati kweli kweli. Yaani ungenikuta peke yangu kwenye nyumba ningekupasua, yaani angekuja huku.
Dad, ishakuwa tayari.
Sawa. Umeshamwaga mamako?
Yes, Dad.
Kila kitu kiko sawa?
Yes, Dad.
Okay, naomba unisikilize kidogo. Unajua sasa hivi dunia imeharibika. Kuna hili wimbi la utekaji watoto, hususan watoto wa kike. Sasa asije mtu from nowhere akakuita ukaenda. Uwe makini sana. Umenifahamu?
Yes, Dad.
Sawa. Kanisubiri nje na kuja tuondoke.
Usichelewe, Dad.
Okay.
Halo, hicho hapo bei gani hicho? 35.
Haya.
Ah, Sheikh Makame.
Naam.
Salamu alaykum bwana.
Wa alaykum salam.
Vipi hali ya akhi?
Alhamdulillah.
Nakutafuta kweli kweli rafiki yangu. Na nakupigia simu yako haipatikani.
Ah, wewe wajua simu yangu mimi haishi matatizo.
Ina maana simu chako ndio kile kile?
Ehe.
Hujakibadilisha bado?
Ah.
Allahu Akbar.
Hivyo.
Eh?
Sasa wewe ndugu yangu washindwa hata kuja nyumbani basi.
Bwana wewe, ishtighali nyingi, mambo mengi Sheikh Makame. Nilishapanga kuja nyumbani lakini nikipanga basi mambo yanaingiliana.
Sasa imekuwa vizuri sana kunambia wewe una shida na mie.
Ndio.
Lakini mimi nakutafuta tena kwa mbwa. Na si kama hulijui hili swala, tukae kitako tulizungumze.
Basi tuzungumze. Basi tuzungumze tukazungumze.
Haya.
Ehe, tuanze nyumbani tukazungumze.
Hapa kushamaliza?
Hapa nishamaliza mie.
Haya. Pole sana muamu.
Asante sana Sheikh Makame.
Kumbe ni matatizo makubwa kiasi hichi.
Sikitisha sana yani.
Sijategemea kama ndugu yangu angefanya mambo makubwa kama haya.
Mtihani.
Sasa nisikilize ndugu yangu.
Naam.
Mimi ninachojua wewe ni mume.
Sawa sawa.
Na mimi ni shemegi.
Sawa.
Na nitabaki kuwa shemegi.
Sawa sawa.
Sisemi kama ndugu yangu umpe talaka. Lakini maamuzi unayo wewe. Kubwa tu usije mpiga wala usije ukamfanya kitendo kibaya.
Ndio, sawa sawa.
Fanya maamuzi mazuri.
Sawa, kabla ya kuchukua huo uamuzi ambao nitachukua, nimepanga kwamba nije nyumbani. Nikwambia kwamba ishtighali ni nyingi, lakini tukijaliwa nitakuja nyumbani ndani ya siku mbili hizi hizi. Nikishafika nyumbani tu nitajua nini cha kufanya.
Basi sawa, akili kichwani mwako.
Sawa. Basi sawa inshallah.
Halo? Ya, bado yupo mikononi mwetu. Yuko hai. Nasubiri amri yako.